Online TV.
Chadema imewekea pingamizi ya kina Halima Mdee na wenzake katika maombi yao ya amri ya muda ya mahakama kuzuia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Spika wa Bunge kuwavua ubunge baada ya chama hicho kuwavua wanachama. Pingamizi hilo la Chadema litasikilizwa Jumatano Juni 29, 2022 mchana. Hata hivyo, mahakama hiyo imetoa amri ya kuwa hadhi ya wabunge hao itabaki kama ilivyo mpaka siku ya usikilizwaji wa pingamizi hilo la Chadema. Mdee na wenzake wamefungua maombi Mahakama Kuu dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema wakiomba ridhaa ya kufungua shauri la kupinga kuvuliwa wanachama wa Chadema. Sambamba na maombi hayo ya ridhaa nambari 27 ya mwaka 2022, pia wamefungua maombi ya amri ya zuio ya NEC na Spika wa Bunge kutochukua hatua dhidi ya uamuzi wa Chadema kuwavua wanachama. Maombi hayo yalipangwa kusikilizwa na Jaji Mustafa Ismaili yametajwa leo Jumatatu Juni 29, 2022. Ndipo mawakili wa Chadema wakaibuka na pingamizi dhidi ya maombi hayo ya zuio. Katika pingamizi lake, Chadema inapinga usikilizwaji wa maombi hayo ikidai kiapo itachoiunga mkono kina kasoro za kisheria, huku ikibainisha hoja tatu za kasoro hizo. Aidha, siku za hivi karibuni Mahakama Kuu nchini Tanzania ilitupilia mbali kesi ya msingi iliyokuwa imefunguliwa na wabunge 19 wa viti maalumu wa Chadema ambao walivuliwa wanachama wa chama hicho. Chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania kupitia kamati kuu yake kiliwavua wanachama wao 19 walioapishwa kuwa wabunge wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Baada ya kuvuliwa ubunge, walikata rufaa baraza kuu la chama hicho ambacho ni ngazi ya juu ya maamuzi ya ndani ya chama. Hata hivyo, maamuzi ya mwezi Mei 2022, Baraza Kuu likaunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama hicho ya kuwafukuza wanachama wa bunge hao 19, miongoni mwao pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake BAWACHA Halima Mdee. Baadaye walienda Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa baraza kuu na kuomba zuio la muda la ubunge iliyotolewa na maamuzi yake. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mbunge anapaswa kutokana na chama cha kisiasa. Hivyo wabunge hao huenda wakapoteza ubunge wao iwapo spika wa bunge atapata taarifa rasmi na kutekeleza maamuzi ya mahakama. Mzozo wa nafasi za kibunge wa wabunge hao zilianza mara tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambako Chadema ilipinga matokeo na kususa kupeleka majina ya wabunge wa viti maalum kwa kile kilichoelezwa kutoridhishwa na mchakato mzima wa uchaguzi uliompa ushindi hayati John Magufuli. Hata hivyo, wabunge hao walitangazwa na aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai kama wabunge wa viti maalumu wa Chadema, lakini Chadema ilikana na kutowatambua ikisema haikuwasilisha jina lolote kwa nafasi za wabunge hao. Baada ya uamuzi huo, Chadema kupitia katibu wake mkuu John Mnyika ilisema haki imeshindwa na dhuluma na usaliti, na sasa wanasubiri bunge lifanye uamuzi wa kuwaondoa bungeni wabunge hao.
La kwanza, leo haki imeshinda udhalimu, dhulma na usaliti. La pili, katika kesi hii serikali iliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali ambaye alimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali. Huko nyuma iliwahi kutungwa sheria ya kuzuia spika kushtakiwa, na mashauri ambayo spika anashtakiwa anatakiwa kushtakiwa mwanasheria mkuu. Sasa kwa kuwa mwanasheria mkuu alishtakiwa katika shauri hili na wakili wa serikali alimtetea mwanasheria mkuu, tunaamini kwa kuwa hukumu imeshatoka sasa hadharani, mara moja wakili mkuu wa serikali atapeleka taarifa hii kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwanasheria mkuu wa serikali ataipeleka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kuanzia session ya bunge inayoendelea kesho atapaswa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya kuwaondoa wale wasiokuwa na chama bungeni.
Baada ya hayo, hatua nyingine tutazieleza katika hatua ya baadaye, lakini kwa sasa tunataka spika wa bunge, mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali watekeleze matakwa ya kikatiba baada ya kuwa order ya status quo imeondoka. Hakuna zuio lolote ya kisheria, hakuna kisingizio chochote, katiba ya nchi iheshimiwe. Asante.
Insets. Huku mwanasheria wa Chadema Peter Kibatala kwa upande wake akisema kwa sasa hakuna kinachoweza kuzuia sheria kufuatwa katika kuondoa wabunge hao 19.
Kwa maana Dar es Salaam, I mean, High Court of Tanzania Main Registry imesoma uamuzi kuhusu mapingamizi 6 ya awali ambayo tuliyawasilisha katika maombi ya ruhusa ya kuleta kuongeza tunasema judicial review, but mbaya mtanisamea sijui Kiswahili chake, yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake 18 ambao walileta maombi hayo dhidi ya wao waliita ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, NEC, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wakili mkuu wa serikali, wakiomba mahakama hii kuu iwape ruhusa ya kwenda kuomba judicial review wakipinga uamuzi wa kamati kuu ya Chadema ambao uliidhinishwa na Baraza Kuu la Chadema kuwafuta wanachama. Kama nilivyosema, tuliweka mapingamizi kadha wa kadha yakishambulia uhalali wa maombi hayo, kwa maana tukisema wamekosea mambo kadhaa kisheria, viapo vina mapungufu lakini pia tulisema kwamba hata tu namna ambavyo walivyoshtaki Chadema wamekosea. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushtaki registered trustees of Chadema, lakini wao wameshtaki Board of Trustees of Chadema. Kwa hiyo mahakama hii kuu kwa maana ya Jaji Mgeta, baada ya kupitia hoja zote, imekubana na mapingamizi yetu na imetupilia mbali maombi hayo yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake. Lakini pia mtakumbuka kwamba hapo awali hao niliowataja waleta maombi walipewa amri ya zuio ya muda, kwamba mahakama ilizuia swala lao shughulikiwe kwanza mpaka maombi ya msingi katika kesi namba 16 yashughulikiwe na kumalizika. Kwa baada ya kutupilia mbali maombi namba 16, mahakama imesema pia kwamba hata ile amri yake ya zuio na yenyewe imetupiliwa mbali. Kwa hiyo hakuna chochote sasa ambacho kinazuia kisheria swala hilo kushughulikiwa na taasisi husika kwa mjibu wa sheria. Kwa kama taasisi husika zinataka kushughulikia swala hilo kisheria, basi mahakama imesema wazi kabisa kwamba hakuna tena zuio lolote la kisheria la kimahakama. Ya, kwa ni hayo tu kwa leo.
Peter, tunakushukuru. Katibu, baada ya hapa tunategemea nini?
Mimi niseme mambo mawili. La kwanza, leo haki imeshinda udhalimu, dhulma na usaliti. La pili, katika kesi hii serikali iliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali ambaye alimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali. Huko nyuma iliwahi kutungwa sheria ya kuzuia spika kushtakiwa, na mashauri ambayo spika anashtakiwa anatakiwa kushtakiwa mwanasheria mkuu. Sasa kwa kuwa mwanasheria mkuu alishtakiwa katika shauri hili na wakili wa serikali alimtetea mwanasheria mkuu, tunaamini kwa kuwa hukumu imeshatoka sasa hadharani, mara moja wakili mkuu wa serikali atapeleka taarifa hii kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwanasheria mkuu wa serikali ataipeleka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kuanzia session ya bunge inayoendelea kesho, atapaswa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya kuwaondoa wale wasiokuwa na chama bungeni. Baada ya hayo, hatua nyingine tutazieleza katika hatua ya baadaye, lakini kwa sasa tunataka spika wa bunge, mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali watekeleze matakwa ya kikatiba baada ya kuwa order ya status quo imeondoka. Hakuna zuio lolote ya kisheria, hakuna kisingizio chochote, katiba ya nchi iheshimiwe. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.